Tuachane na maswala ya uchaguzi, kura mahakamani. Kwingineko ni kwamba utovu wa usalama unaendelea kuikumba kaunti ya Samburu, huku zaidi ya familia 1500 zikilazimika kuhama makwao kutokana na mashambulizi kutoka kwa wezi wa mifugo waliosababisha maafa pamoja na watu kujeruhiwa. Wakazi wanadai kwamba wezi wa mifugo wanaofurushwa katika operesheni inayoendelea katika kaunti 6 wamejificha sasa katika eneo la Lamaso, hii ni kaunti ya Samburu, na kuhangaisha wakazi katika maeneo yanayopakana na eneo hilo. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatupa maelezo kwa kina.
Ni taswira ya kuhuzunisha katika vijiji vya Lolkera, Pura, Sepei, Loibornkare, Lkeek na Sapuki, wakazi wakionekana kufunganya virago vyao na kuhama makwao kutokana na hali ya usalama kuzorota zaidi katika eneo hilo. Watu wanane wakiripotiwa kuuawa na wezi wa mifugo katika maeneo hayo na wengine kujeruhiwa.
Jamaa ya juzi ile tulikuwa tumesika juzi, amepikwa kwa ile miti hapo ni mpakani, hapo naitwa Nolkara. Fumba ya mwenyewe ametoroka kwa town Olosu na watoto yake na familia yake.
Kuja wamenifahamia hapa, hata wamenipiga mimi, niko na jeraha, wamenipiga hapa, wamenifunja mkono. Sahizi mimi ni kiwete juu ya hawa, na hii ndio shamba yangu mimi, sina ingine. Watoto yangu yote nilitoroka nayo, naishi kwa mafaranda.
Elimu vilevile imeathirika huku shule tano zikiripotiwa kufungwa kufuatia hali ya taharuki na uoga kutoka kwa walimu na wazazi. Wakazi wanadai kwamba majambazi wanaofurushwa katika operesheni inayoendelea wanajificha katika eneo la Malaso huko Samburu.
Sisi tunauliza serikali waelekeze mbinu zote hapa Malaso, because wakora yote kainuka wako hapa. Wale wote wanapiga Turkana South wako hapa, ile wote wako Elgeyo Marakwet wako hapa, ile wote walipiga James wako hapa, na wote wametajirika wako na ng'ombe hapa chini ya hiyo community yote. Inabidi sasa serikali iingilie, itoe wakora kwa hapa Malaso hapa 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 na Pora, wote wako hapa.
Serikali yote iko hapa, hata wenyewe wanaona hakuna vile wanaweza pigana na hii wagaidi kwa mguu ama kwa gari. So tunaomba serikali isaidie maskari wenye wako hapa ndege, kwa sababu njia moja tu ya kuaccess hiyo valley ni through air, hakuna njia ingine. Hata hao maskari wenye wako hapa wanajua. Baadhi ya ile shule zimefungwa. Ya kwanza kuna Ngongosas, inaitwa Ngongosas, ya pili Sepei Primary, ya tatu Pora, Lorian na Nolkera. Yote imefungwa, shule tano saa hii imefungwa.
Wakazi wanadai kwamba wezi wa mifugo wananyakua ardhi kando na kuiba mifugo na kuwaua wakazi.
Hatuna bunduki sisi, kenye tuko nayo hapa ni jembe na rungu. Kwa hivyo hawa watu haja yao sana ni ardhi. Wanakuja wanakanyanga, wanaleta ng'ombe yao huku ndio wakuja wachukue ardhi.
Hapo ndo Olkara tuko kama kichinjio, mahali tuko kama kichinjio ya watu. Tulikuwa nasikia tu kwa sijui kwa sikio moja Kosovo, sijui Kosovo alikuwa anafanyika nini hapo kaunti Samburu County amekuwa kama Kosovo. Na wana hii mboma, hii ni mboma ya mwenyewe iko na total D hapo ndio alikuwa anakulia analima shamba yake, anaendelea na maisha yake na watoto yake. Sasa yeye anaishi town Olosu na refugee, hata maumbu amehama. Hakuna umbwa yuko hapo saa hii juu ya binadamu.
Idara ya polisi inashirikiana na wanajeshi wa KDF katika kurejesha hali ya utulivu na amani katika maeneo yaliyoathirika na uhalifu na wizi wa mifugo. Ila wakazi wanahisi kwamba mikakati iliyoko ya kupambana na wezi wa mifugo inastahili kuimarishwa zaidi. Melita Oletenges, NTV.